Simba, Simba! Jamani, mbona hamjanipokea kwa furaha? Hapa nipo ukweni Temeke. Mimi naita ukweni kwa sababu mume wangu anatoka Temeke. Simba! Asante sana. Kwa majina ninaitwa Pendo Aidan Mapugilo, ni mwanachama kutoka tawi la New City Center, ni mwanachama wa muda mrefu sana tena sana. Najua wengi hamnifahamu kwa sababu mimi sio yule mwanachama naipenda kuonyesha vidole wakati wote. Mimi ni mwanachama ambaye niko nyuma ya wenzangu na napenda kuwasukuma waweze kwenda mbele. Elimu yangu ni ndogo sana. Sitataja elimu zingine, lakini naomba nitaje elimu yangu ya mwisho. Mimi nina masters ya uongozi na pia nina bachelor ya mambo ya usuluhishi ambayo inaitwa conflict resolution. Kwa hiyo wanasimba, naomba mjue kwamba mna mtu sahihi ambaye atakwenda kuwavusha. Kwa nini nimesimama hapa mbele yenu? Nimesimama hapa mbele yenu kwa akili yangu timamu, sikulazimishwa na mtu, kwa mapenzi yangu. Ninaipenda Simba sana tena sana ndani ya moyo wangu. Mimi nimekuja hapa ili kuomba ridhaa ya kwenu, mnipe kula nyingi ili niweze kwenda kuwawakilisha katika bodi. Kama tunavyojua, bodi ni mgongo wa klabu yetu ya Simba. Bodi ndio kila kitu. Kwa hiyo lazima wajumbe wanaokwenda pale wawe ni wajumbe wanaoweza kusimamia vitu vyote ambavyo nyinyi watu wa matawi na watu wote wa wilaya, zile shida zote, mjumbe anakuwa ni kama daraja. Mnampa shida zenu, hoja zenu, mjumbe anazichukua anazipeleka kwenye uti wa mgongo ambao ni bodi. Kwa mimi ninaomba mnipe ridhaa yenu, mnipe kula yenu, niweze kuwa mjumbe, niweze kufika pale kwenye bodi, nishirikiane na viongozi wenzangu, tuweze kusukuma gurudumu hili la Simba. Kama tunavyojua tulikotoka kulikuwa siko kuzuri, tulipo sasa hivi ninaweza kusema ni pazuri, lakini tunahitaji tufike pale pazuri zaidi. Naomba niwaambie kitu kimoja, bodi yetu ni bodi sikivu sana, na katika klabu ambazo zina management nzuri Afrika, Simba ipo ndani ya bodi zile 10. Kwa nini nasema hivyo? Tizameni hata wakati tuna ile World Cup, mwenyekiti wetu aliitwa kwenda kushiriki kikao. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu management ya kwetu imesimama, management ya kwetu iko vizuri. Sasa basi, tunaomba mtupe kura niweze kufika pale, ili Simba ambao tuko nao sasa hivi tuweze kuisukuma na viongozi wengine tukishirikiana, tuweke hoja zinazoeleweka juu ya meza. Nina imani Simba tutakwenda pale juu. Makombe tuliokuwa nao sasa hivi ni machache, tunahitaji makombe mengi. Kwa hiyo ninaomba kwa ridhaa yenu, sipendi kuwachosha, ninaomba ridhaa yenu muweze kunisaidia. Simba, akina mama mpo? Ninawaahidi mtakaponisukuma nikapata kula nyingi zikajaa kikapu, nitawaunganisha, tutakuwa kitu kimoja na tutakwenda kuipigania Simba Queen. Itasimama na hapa ilipo itazidi kusonga mbele. Mimi ni mama ambaye ni jasiri na nawapenda wanawake wenzangu, na tutawaunganisha wote, tutakuwa kitu kimoja.
Simba, omba kula mama.
Naombeni kula zenu zijae kikapu.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.